Wilaya. Kama ilivyoelezwa kwenye vyombo vya habari, tarehe 1 Agosti 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri za majiji, manispaa, miji na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya, ambapo uchambuzi wa awali, na ndio maana nilisema uchambuzi wetu wa awali unaonyesha kuwa wakurugenzi 45 wameendelea kuwepo kwenye vituo vyao vya kazi, wakurugenzi 70 wamehamishwa vituo vya kazi na wakurugenzi 69 ni wapya. Katika hao wakurugenzi 69 ambao ni wapya, wakurugenzi 15 wamejaza nafasi zilizokuwa wazi, labda kuna mkurugenzi alifariki au amestaafu, lakini pia kuna baadhi ya wakurugenzi tayari walikuwa wametenguliwa, kwa hiyo nafasi zilikuwa zinakaimiwa. Na wakurugenzi 54 wamechukua nafasi za wakurugenzi ambao uteuzi wao umetenguliwa. Kwa hiyo kwa ujumla wakurugenzi wapya ni 69, lakini wakurugenzi 54 wao utenguzi wao umetenguliwa. Wale 15 hawapo kwa sababu kulitokea sababu tofauti tofauti. Kati ya wakurugenzi wapya 69, uchambuzi wetu wa awali unaonyesha wanawake ni 33 sawa na asilimia 48. Na ndio maana tunasema uchambuzi wa awali. Tumeangalia jina, anaweza kawa Bahati, Bahati anaweza kawa mwanamke au mwanaume, au Faraja, Faraja anaweza kawa mwanamke au mwanamume. Kwa uchambuzi wa awali ambao tumeufanya unaonyesha kwamba wakurugenzi wale 69 ambao ni wapya, wanawake ni 35 sawa na asilimia 29 ya wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa. Na baada ya uteuzi huu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, napenda kuelekea vituo vyao vya kazi kupitia kwa makatibu tawala wa mikoa ndani ya siku 5 kuanzia kesho tarehe 3 Agosti 2021, na makabidhiano ya ofisi yafanyike mara moja. Na nilikuwa nataka kusisitiza kupeleka katika kituo chako cha kazi au watakupa barua ya kwenda kwenye kituo chako cha kazi. Lakini pia wakurugenzi ambao wamehamishwa au kutokuwemo, ninataka pia wafanye makabidhiano ya ofisi mara. Majina yao yameonekana kutokea kwenye maeneo zaidi ya moja. Maelekezo yetu ni kwamba wataripoti kwenye kituo ambacho jina limeonekana kwa mara ya kwanza kwenye orodha ya uteuzi. Aidha, pale palipojirudia jina patatambulika kama nafasi hiyo ipo wazi na itajazwa hapo baadaye. Kwa hiyo kuna halmashauri mbili ambazo sasa zitakazokuwa wazi, kwa sababu pale ambapo wameripoti jina limetokea mara ya kwanza. Kwa maana yake halmashauri ya wilaya Misungwi ipo wazi na halmashauri ya mji wa Njombe nafasi ipo wazi. Namba 3, wakurugenzi ambao uteuzi wao umesitishwa, na hapa tunazungumza wale 54 ambao wameachwa, si ndio? Wakaripoti kwa makatibu tawala wa mikoa mara moja, na makatibu tawala wa mikoa wawapokee na kuwapangia majukumu. Kwa hiyo kama labda ulikuwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke au mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo na jina lako halipo kwenye orodha ya wakurugenzi, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu na kanuni, ukiwa mkurugenzi ni cheo, ni afisa, ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo hupotezi nafasi yako katika utumishi wa umma, ila unapoteza cheo cha ukurugenzi. Kwa bado wanaendelea kuwa ni watumishi wa umma. Kwa hiyo wanatakiwa kuripoti kwa katibu tawala wa mkoa kama ni Dar es Salaam au ni Dodoma, na ninawataka makatibu tawala wa mikoa kuwapangia majukumu mara moja. Na mwisho, ofisi ya Rais TAMISEMI inaandaa kikao kazi kwa ajili ya wakurugenzi wote ambacho kitafanyika mwezi huu wa Agosti 2021 ili kuweza kuwapa maelekezo mahususi na ya kina kuhusu utekelezaji wa majukumu yao. Na kubwa ambalo nataka kulisisitiza, jukumu la kwanza la manispaa wilaya kwa mujibu wa katiba, licha ya kwamba tunikupeleka Madaraka kwa wananchi, lakini shughuli ya kwanza ni kupanga mipango ya maendeleo na kutekeleza. Kwa hiyo ni kama nilivyoeleza wiki iliyopita, kigezo kikubwa cha kuwapima wakurugenzi hawa kama wanafanya vizuri ni ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwa sababu ili uweze kutoa huduma nzuri ni lazima ukusanye mapato ya ndani, lakini pia kusimamia miradi, fedha, utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia fedha zinazopelekwa na serikali kuu. Lakini kubwa ni mapato ya ndani sasa yatumike katika kutekeleza miradi ya maendeleo yenye tija inayolenga kutatua changamoto au kero za wananchi. Kwa hili nafurahi, juzi nilisema tutapata mkeka karibuni. Kwa nafurahi kwamba tumemaliza mwaka wa fedha, sasa tumepata wakurugenzi wapya. Fedha anazokusanya kwa wananchi kama ushuru wa mazao au ushuru wa biashara au tozo kwenda kutatua kero za wananchi. Hilo ndio kubwa ambalo tutalisimamia. Sawa, kuna swali? Uko vizuri? Yes please, karibu. Tutafanya semina elekezi au kikao kazi na wakurugenzi wote. Kubwa ni mkurugenzi kutambua wajibu wako na majukumu yako, lakini pia baraza la madiwani kutambua wajibu wako na majukumu yako. Kwa hiyo siwezi kusema tunawaambia nini, tutaka utekelezaji wa majukumu yako ukizingatia sheria, kanuni na taratibu. Hata mwenyekiti wa halmashauri au wa manispaa au baraza la madiwani akikwambia hapa umekosea au huyu unaninyima. Kwa mfano jana tumeona anasema lazima tutasafiri gari moja, sasa nimeiona ile tutasafiri gari moja mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Hapana, mkurugenzi ana gari yake, mwenyekiti wa halmashauri ana gari yake. Kwa hiyo pia kila mtu ajue stahiki zake, na ni jambo ambalo kwa kweli tutalisisitiza kubwa. Mimi naamini ukizingatia sheria, kanuni na taratibu, huwezi kukorofishana na baraza la madiwani. Lakini pia tulikuwa tunasubiri mkeka huu utoke, tutafanya kikao cha pamoja kati ya wakurugenzi watendaji pamoja na mamea na wenye viti wa halmashauri, kikao kile cha alert. Kwa hiyo tutakaa pia tuendelee kukumbushana na kupitishana kuhusu wajibu wa kila mmoja. Majukumu ya mkurugenzi katika fedha yatakuwa ni yapi? Majukumu ya mkurugenzi katika utoaji huduma yatakuwa ni yapi? Lakini pia na masuala mengine. Yes please.
Naitwa Gervas, natokea TBC. Tumeona Mheshimiwa Rais akiteua wanawake kwa namba kubwa. Hii inatoa taswira gani kwa upande wa wanawake katika uongozi na utawala?